Yes, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Happy birthday to you mshikaji wangu ambaye umezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Unajua mwezi wa 10 una mastaa wengi sana ambao wamezaliwa, na moja kati ya star ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo ni Diamond Platnumz ambaye amezaliwa tarehe 2 Oktoba 1989. Na Diamond anafahamika kama msanii wa Bongo Flava, lakini pia anafahamika kama mfanyabiashara, anafahamika kama dansa, kila kitu yani Diamond kwenye package anacho. Sasa ukizungumzia pia Diamond Platnumz kidogo kwenye biography yake kuna vitu kadhaa ambavyo inawezekana ukawa vifahamu. Diamond kwanza, mbali na sasa hivi kufanya kazi na WCB Wasafi, ameshawahi kufanya kazi na Winner Music Group, Winner Music South Africa, kufanya kazi na ambassador mbalimbali. Sasa Diamond Platnumz wengi sana wameanza kumfahamu 2009, lakini alianza career yake ya muziki ilikuwa ni mwaka 2006 akiwa na age ya miaka 17, na alikuwa anafanya biashara ya kuuza nguo, yani kutembeza nguo mtaani, na ngoma yake ya kwanza kabisa kurekodi kipindi hiko ilikuwa inaenda na maadhi ya R&B inaitwa Toka Mwanzo, ambayo haikupata mafanikio makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini 2010 alikuja ku break the internet kupitia ngoma yake ya Kamwambie ambayo alifanya production audio kwa Bob Junior, Sharobaro Records, lakini pia video alifanya kwa Adam Juma, ambapo kuanzia miaka hiyo 2010 mpaka sasa hivi Diamond hajawahi kuiachilia chati. 2022 tunazungumzia Diamond ameendelea kuwa juu kwenye muziki wa Bongo Flava, akiwa pia amepata mafanikio makubwa kupitia albamu yake ambayo aliitoa kipindi hiko, ilikuwa ni mwaka 2018, inaitwa A Boy From Tandale, ambayo ilibeba magoma kadhaa makali. Kuna vitu vingi sana vya kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini tukianza historia yake hapa itachukua labda hata siku nzima kuweza kusikiliza, lakini kiufupi Diamond inabidi apongezwe kwenye mafanikio ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu amefikisha sehemu ambapo Bongo Flava ilikuwa haifahamiki. Tunazungumzia sasa hivi Diamond Africa, huwezi kumkosa katika wasanii 10 bora. Diamond sasa hivi Africa ametoa baadhi ya wasanii ambao wanaingia kwenye chati kubwa sana za Afrika kama Rayvanny, Harmonize, Zuchu, na pia amefanya mafanikio makubwa sana kwa baadhi ya wasanii wake kama Rayvanny amechukua Black Entertainment Awards, ambayo tuzo hiyo hata Diamond Platnumz mwenyewe hana. Lakini ukizungumzia wasanii ambao wanalipwa mtonyo mrefu sana sasa hivi kutoka Afrika, namba 3 huwezi kumkosa Diamond, au kwenye 5 bora huwezi kumkosa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ukizungumzia birthday yake, basi wacha watu wa celebrate kwa sababu CEO huyo wa Wasafi ameanzisha platforms mbalimbali ambazo zimeajiri zaidi ya vijana 1000. Ukizungumzia WCB Wasafi, Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Bet, Cheka Tu, Chota Mihela, zote ambazo sasa hivi watu wamenufaika chini yake, au tunasema wamenufaika kupitia uwekezaji wake kwenye muziki na biashara. Kuna mengi sana ya kumsifu na mengi ya kujifunza kutoka kwake, lakini neno ambalo tunaweza kusema ni ahasante kwa kuonyesha vijana kuwa inawezekana. Happy birthday Biggie, happy birthday Diamond Platnumz, more life, more money. Kwa niaba ya J&R Mtita TV tunatoa salamu za pongezi kwa Diamond Platnumz, lakini pia tunamtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa Diamond Platnumz, maisha marefu yenye baraka, amani, afya pamoja na mafanikio mengi. Mimi naitwa Babu Ali the best, niko na Adam Almas. Pointi ya msingi hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili wa kwanza kwenda town kila ambapo tunakuletea habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tembelea kule Instagram kama @jrmtitatv, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo habari njema ni kwamba sasa hivi ambapo utatembelea saluni za J&R Mtita Unisex Saloon unaweza kujipatia huduma safi kabisa kwa bei nafuu kama scrub, facial, manicure, pedicure, black wave, kunyoa ni kwa bei rahisi tu shilingi 2000 tu za Kitanzania. Imagine kwa kupata saluni zenye ubora alafu then unaweza kunyoa kwa shilingi 2000. Wapi ambapo unaweza kupata? Sasa leo fika Buguruni Rozana, mkabala na akota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Huduma zinakuwa zinapatikana na unaweza kuwatembelea kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.